Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC umelaani suala la jeshi la polisi kuwashikilia kwa zaidi ya saa 24 waandishi wa habari wawili kutokea mkoani Arusha bila kuwapatia dhamana, ambapo waandishi hao ni Baraka Lucas anayefanya kazi kituo cha habari cha Jambo TV pamoja na Ezekiel Mollel anayefanya kazi kituo cha habari cha Manara TV, ambao walikamatwa Septemba 6 mwaka 2025 wakituhumiwa kuendesha televisheni za mtandaoni bila kuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa kitaifa wa mtandao huo wakili Onesmo Olengurumwa amesema kwamba kuwashikilia waandishi hao wa habari kwa zaidi ya saa 24 bila kuwapa dhamana wakati makosa hayo yanadhaminika ni ukiukwaji wa sheria.
Tunapenda kusikitika kwa namna gani ambavyo sheria tulizozitunga wenyewe kama nchi tunashindwa kuziheshimu. Sheria ambazo tumezitunga kwa ajili ya kusimamia na kutoa haki katika mifumo yetu ya haki tunashindwa kusimamia, badala yake taasisi na mifumo ambazo zinapaswa kutoa haki ndio zinaonekana zinakiuka haki za watu. Tunapozungumza leo takriban ni siku ya 5 sasa inakwenda toka waandishi Baraka Lucas anayeripotia Jambo Arusha pamoja na Watetezi TV kutoka Arusha pamoja na Bwana Ezekiel Mollel anayeripotia chombo cha Manara TV wakiwa vizuizini mwa jeshi la polisi mjini Arusha. Kinachotusikitisha ni kwamba tumekaa vimajuzi na kuzungumza masuala ya usalama wa waandishi wa habari na namna ya kuzingatia haki za waandishi wa habari wakati wote wanapokumbana na changamoto wakati mwingine za kisheria. Tunafahamu kabisa kwamba huenda waandishi wa habari wanafanya makosa, hatukatai. Kufanya makosa ni jambo lingine, lakini kutendewa haki katika mifumo ambayo inasimamia wale watu wanaoonekana kuwa watuhumiwa, watu wanaoonekana kuwa wamefanya makosa, mifumo isiposimamiwa vizuri, basi tunaanza kutengeneza makosa mengine yanayofanywa na wanaosimamia sheria na mifumo hiyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba tumevumilia ndani ya siku zote hizi tukishauri kwamba hawa watu wapelekwe kwenye mamlaka zinazohusika au wapewe dhamana, kwa sababu hawa watu wanashtakiwa kwa kuendesha mitandao ya kijamii bila kusajili katika mfumo ule wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Sasa katika hali ya kawaida makosa yale ni makosa ya kawaida, sio serious offenses, sio makosa ambayo hayana dhamana. Na polisi kwa mujibu wa sheria ya kwetu hii ya mwenendo wa makosa ya jinai, kuna kitu kinachoitwa dhamana ya polisi. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imewapa mamlaka jeshi la polisi kutoa dhamana kwa watuhumiwa ambao wako mikononi mwao bado hawajawafikisha katika mamlaka za kimahakama. Na sababu zimeelezwa vizuri katika vifungu kuanzia 65 kuendelea, namna gani jeshi la polisi linaweza likatoa dhamana. Kwanza kwa makosa yale ambayo hayana yanastahili kupewa dhamana. Lakini jeshi la polisi lina, kwa mujibu wa sheria hii kifungu cha 25, wanapaswa kukaa na mtuhumiwa kwa masaa yasiyozidi 24. Ndani ya masaa 24 wanapaswa either wao wamempa dhamana ya polisi au wao wamemfikisha mahakamani ili aweze kupata dhamana ya kimahakama. Sasa kitendo cha kutukaa na watu watuhumiwa kwa muda mrefu imekuwa ni tabia katika nchi yetu ya muda mrefu. Wapo watu wamekaa zaidi ya wiki 3 kwenye vituo vya polisi kinyume na sheria. Yaani ni uvunjaji wa sheria wazi wazi kabisa. Watu wanajua kabisa nini sheria zimeelekeza, lakini wanakaa na watuhumiwa kwa muda mrefu. Na kukaa na watuhumiwa mle ndani ndio mambo mengine huwa yanatokea mle ndani. Watu wanateswa, wengine wamepoteza maisha yao. Kunaleta mazingira ambayo mwisho wa siku haki za watu zinavunjwa. Mtuhumiwa kama mtuhumiwa kwa mujibu wa ibara ya 13 ya katiba hana haki na anapaswa alindwe. Kwa hawa waandishi wawili hawa, hata kama wana makosa, si hatutetei makosa waliofanywa. Kama wana makosa twende mahakamani wakashtakiwa kwa makosa yao. Lakini kwa kitendo cha kukaa nao siku zote hizi kana kwamba wamefanya makosa ya mauaji, makosa makubwa kabisa ambayo hayana dhamana, ni kosa.
Kubwa sana la kisheria. Ndio maana nasema tuache kuvunja sheria tulizozitunga wenyewe. Haiwezekani vyombo vinavyopaswa kusimamia sheria ndio vinaonekana vinakiuka zaidi sheria tunazosimamia, wanazopaswa kuzisimamia. Hawa vijana kulikuwa kuna option zifuatazo. Baada ya kuwakamata ndani ya masaa 24, kama wameona kwamba hawana kosa lolote, wanapaswa kuwaachia. Ndani ya masaa 4, kama wameshaona wana makosa, wafungulie mashtaka, wapeleke mahakamani. Kama bado walikuwa wanaendelea kujiandaa, wana uwezo wa kuwapa dhamana ya polisi na kuwaita siku ambayo wako tayari kwa ajili ya kuwapeleka mahakamani, kwa sababu makosa haya ni makosa yenye dhamana. Lakini yote haya matatu yameshindikana kufanyika. Taarifa zinazotolewa za jeshi la polisi hazina maelezo. Ukiangalia vifungu hizi, sababu za kukataza, condition, sababu za kukataza bail, sababu za kukataza mojawapo lazima itolewe kwa maandishi. Kwa nini polisi mmenyima dhamana? Kwa nini mmeendelea kumshikilia mtu kituoni? Na kama mmenyima dhamana, mnyewe mkinyima dhamana, muda wenu wa kukaa nao na hao watu ukiisha, mnapaswa mweke utaratibu wa kwenda kuomba dhamana kwa kupitia magereza. Kwa sababu tunachosema ni nini? Ni kwamba polisi hamna maeneo ya kukaa na watu kwa muda mrefu. Tunaomba wale waandishi, jeshi la polisi, IGP na wengine wote, wale waandishi wapewe dhamana ya polisi, wapelekwe mashtaka yao mahakamani, au wapelekwe mahakamani ili wakapate dhamana ya mahakamani, kama jeshi la polisi limeshindwa kuwapa dhamana. Mpaka kesho haya yasiyofanyika, sisi tutakwenda kuililia mahakama kwamba waitwe jeshi la polisi waeleze kwa nini wanakaa na watu kwa muda ambao ni kinyume na sheria. Na haya tumeshafanya mengi sana. Bahati mbaya wakati mwingine mahakama huwa zinashindwa kutenda haki. Kuna watu walishakaa wiki 3 hapa hawajulikani, wako polisi, vituo vya polisi. Ukienda mahakamani kulalamika, unashangaa kabisa majibu yanayotoka mahakamani. Na aliyekaa ni mwanasheria aliyesoma pale, anatoa uamuzi ambao anajua kabisa kwamba ni kosa kwa mujibu wa sheria kukaa na mtu zaidi ya muda ambao uko kwa mujibu wa sheria na katiba. Kukaa na mtu kituoni pale ambapo si stahiki yake, unakuwa umemvunjia haki zake zote. Ni afadhali mtu akakae mahabusu kule, kwa sababu zile huduma za kibinadamu, humanitarian support, zote anazipata kule. Ni very unfortunately kwamba we are not following the law that we have created on our own. We are not respecting rule of law in our country. Sheria tumezitengeneza wenyewe, katiba ni ya kwetu wenyewe, lakini tunaivunja wenyewe. So we are calling the Inspector General of Police to order police officers in Arusha to either grant bails au wawapeleke mahakamani on time. Mahakama itakwenda kuamua.
Ikumbukwe kuwa jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wa jeshi hilo David Misime lilitoa taarifa ya kuwashikilia waandishi hao wa habari kwa tuhuma za kuendesha mitandao ambayo haijasajiliwa.